I want to get my own title from the mother title deed. My name's Njogu and this is Njogu's office. Sasa iko hivi wadau. Sasa huyu mfuasi anasema ati anataka kupata title deed kutoka the mother title. So ujue kama venye huwa naeleza sasa, kama kutoka mother title inamaanisha, let's give a situation kama mother title ni 10 acres. So kutoka 10 acres, the first thing anafaa kufanya, anafaa kugharamia pesa ya Land Control Board, either a book normal bond ama special bond. After amebook, atapata surveyor wake, surveyor kwa ground ataonyeshana pale distribution mode ili Land Control Board ithibitishe. Na the reason yeye anagharamia hii maneno, initially before ununue shamba, hii maneno inafaa kugharamiwa na mwenye shamba. Lakini sasa wewe juu ni victim, hujafuata due diligence, huwezi ambia sasa mwenyewe ulishampea pesa, miaka 2 imepita, sasa unaanza kumwambia ati aende agharamie hii maneno. Ulishakosea na due diligence ni muhimu, hukufuata. Sasa kama hujafuata, ni wewe adhabu ya kwanza ama adabu ya kwanza unafunzwa na dunia, lazima ugharamie hiyo pesa ya Land Control Board. Pia surveyor, lazima surveyor afike kwa ground aconfirm ile parcel yako, the four corner beacons. After the four corner beacons, sasa hapo ndipo land subdivision itakuwa imefanywa. After land subdivision imefanywa, sasa tutakuja land transfer. Itabidi tena wewe mwenyewe kufuata due diligence uende pale, lazima uaccess mwenye shamba, ujue details kwa Land Control Board ni mwenye, ni si wewe unaitisha hiyo consent, si wewe unaitisha idhini, ni mwenye shamba. Lakini sasa mambo ni ngumu juu kufuata due diligence, na hii shamba mwenyewe ulishamlipa 6 months ago, na sasa ashaondokea, amekwambia hako interested na hiyo shamba at all, ni wewe utagharamia hiyo. Sasa hapa ugumu wanga ni kupata huyo mwenye shamba, kwa sababu hata hii Land Control Board yenye tunasema tuende, si wewe unaenda, lazima nini, kama ni normal bond lazima upatane na mwenye shamba. Sasa ukipata mwenye shamba ambaye alikuwa tricky, ama maybe ulinunua shamba akiwa na shida na sasa hana shida, hapo ndipo hata akikataa itakuwa ngumu juu wewe kufuata due diligence. And that is why mimi kama Njogu, a land surveyor, siwezi advise mtu ununue shamba ambao haina title deed. Shamba ambao hajamaliza hizi process itakuwa ngumu sana, kwa sababu mwenye shamba akakataa itakuwa nini? Itakuwa story ingine. Sasa after hivyo land transfer bado ni wewe una settle, alafu then surveyor mwenye atafika kwa ground atakulipisha hizo charges za kuweza kutransfer shamba na utagaidiwa. Sasa hapa sasa hiyo ndiyo maneno. So venye unasema I want to get my own title deed from the mother title deed. Initially tumesema hivi na tusikosee process ya land subdivision, pesa za kulipa Land Control Board, either normal bond ama special bond, ni mwenye shamba anafaa kugharamika na ni yeye anaomba. Lakini sasa juu kufuata due diligence, wewe ni wewe utagharamika, but lazima upate mwenyewe aombe. Sasa hapo ndipo itakuwa ngumu. Juu kama ingekuwa tu kulipa, najua hiyo si shida, lakini sasa ni kupatana na mwenyewe ajaza hizo form zipelekwe pale, maybe ulipe normal bond yenye anahitaji kuappear physically, alafu anaappear one day in a month. So hiyo one day in a month akishikwa akikuwa busy inakuwa mpaka siku ingine. So unaweza uliza swali ingine, namba ya Njogu Surveyor nimeacha hapo, you can always call me at a consultation fee, na alafu tujue hapa TikTok ni civic education, ndio maana tuko hapo tuelimishane. Pia pale kwa comment section ukisikia maybe kuna kitu sijasema vizuri, you are free, unaweza nini, you can always comment na I'll be very positive and I'm always positive to open criticism. Thank you. Njogu Surveyor, asanti.